Askari wa jeshi la polisi nchini Tanzania wametakiwa kufanya kazi zao kwa weledi, hususan kuongea na wananchi ili kushughulikia masuala mbalimbali yanayohusu ukatili wa kijinsia, hususan kwa wanawake na watoto katika jamii, kuliko kusubiri matukio hayo yatokee ndipo wachukue hatua. Kauli hiyo imetolewa hii leo jijini Dar es Salaam na Kamishina wa Polisi Jamii Musa Ali Musa wakati akifungua kikao cha siku mbili cha mrejesho wa mafunzo kutoka kwa makamanda wa polisi, wakuu wa vyombo vya polisi na wakuu wa vikosi vya polisi nchini kilichoandaliwa na shirika la Utu wa Mtoto CDF kwa kushirikiana na ofisi ya dawati la jinsia na watoto makao makuu ya jeshi la polisi Tanzania chini ya ufadhili wa ubalozi wa Sweden na shirika la idadi ya watu duniani UNFPA.
Ninawaomba, ninawataka makamanda, hebu tokeni mwende mzungumze na wananchi, tujue makero yao, tujue matatizo yao, halafu tuweze sasa kuzaa mbinu ya kuweza kuyatatua kutokana na mazingira yaliyokuwepo katika maeneo hayo. Na bila ya kuwasikiliza tutashindwa kufanya chochote. Tutakuwa tunafanya kazi ofisini tu, desk work, ambazo ukweli hazitoweza kutusaidia sana.
Mkurugenzi mtendaji wa CDF Consumer Mtengeti amesema kuwa mkutano huo unaofanyika leo na kesho unalenga kupokea mrejesho wa mafunzo yaliyotolewa mwezi Mei mwaka 2018 na shirika hilo kuhusu vitendo vya ukatili wa kijinsia na watoto kwa viongozi hao wa jeshi la polisi ili kutoa fursa ya kutafakari na kujadili hali halisi ya ukatili wa wanawake na watoto hapa nchini Tanzania. Mtengeti ameongeza kuwa wanaume hawana budi kuwa mstari wa mbele ili kuzuia vitendo vya ukatili dhidi ya wanawake na watoto.
Na ukweli ni kwamba bado wavunjaji wakubwa wa haki za mwanamke na mtoto wa kike wengi wao ni wanaume. Kwa hiyo kuna sababu nyingi za msingi kuhakikisha kwamba wanaume wanashiriki kikamilifu katika jitihada na mikakati ya kupinga vitendo vya ukatili na udhalilishaji.
Kwa mujibu wa Mtengeti, mkutano huo pia utasaidia kuongeza hamasa ya kuimarisha ulinzi, kuwajengea uwezo watendaji wa jeshi la polisi pamoja na kuboresha mifumo ya ulinzi wa mtoto na wanawake katika jamii. CDF pamoja na wadau wengine wamefanikiwa kutoa mafunzo ya namna ya kushughulikia kesi za ukatili dhidi ya wanawake na watoto kwa askari polisi wapatao 270, huku askari wa kiume wakiwa 152 na askari wa kike 118. Joseph Gandi, Watetezi TV, Dar es Salaam.